Ubovu wa mabomba ya maji, hali ambayo imesababisha kutoweka kwa wateja wao. Wafanyabiashara hao ambao huhudumu kwenye mitaa ya Makuti Maguna sasa wanataka hatua ya haraka kuchukuliwa kutoka kwa serikali ya kaunti, la sivyo watajikusanya na kususia kulipa ushuru.
Mimi ni mfanyabiashara wa hii street, na in fact hii barabara imetusumbua sana kama watu wa biashara wa hii area, cause unapata kama saizi kukinyesha customer hawezi kuja saidi, na hii barabara tumeishi sisi wenyewe ndio tunajitengezeaga, inafanya sisi tunafanya kama mchango, tunaandika watu wanatengezea hii barabara, na ujue bado sisi tunalipa tax kwa county government. So ningeomba tu yani at least bora hata kama ni serikali kuu iingilie ije tusaidie, kwa vile biashara zetu hapa zimeharibika kabisa, na tunatoa kodi, lakini hatuoni faida hiyo kodi ambayo tunatoa.
Tumesikia tumepewa 12 millions ya kutengeneza hii barabara, sababu ndio imekuwa tisho kubwa sana, na mkiangalia vile iko inawaonyesha kweli ni kweli ati hii barabara ni mbaya. Hata hii magari ni Mungu tu, sababu ile pesa uaga tunatoa ya kutengeneza hii magari ni pesa mingi sana. Kwa hivyo kama tunaweza kutengenezwa hii barabara vile tumesikia, tutafurahia.
Nasema sitarara, nikatafuta MP, tukaenda tukaandika barua hapa kwa kura wakatupatia pesa ya kutarmac njia zote za CBD, na ako kanjia nimepatiwa 12 million kwa budget na contractor amepatiwa award letter. Ningetaka kuambia wananchi wavumilie, kwa sababu hatuwezi tukatengeza Kirimari na usiku moja. Ukiangalia ile kazi tumefanya na within 3 years, ni recommendable job na ni kazi hatutawahi rudi tena.
Na mtazamaji, na kutoka Embu tunatamatisha awamu yetu ya kwanza ya taarifa za leo mashinani, lakini nakuahidi kurudi na mengi zaidi mwendo wa saa 6. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva.